Kuna matukio, moja kati ya tukio ambalo limetokea ni juu ya kadi nyekundu ambayo ilitolewa kwa upande wa JKT Tanzania, ilimpata Dennis Richard, golikipa wa JKT Tanzania, kutokana na tukio la kudaka mpira nje ya boksi. Mimi nawaza alikuwa hajajua kama yuko nje ya boksi au alikuwa hana option, Hans. Alivyoudaka ule mpira alikuwa hajajua, alikuwa hajajua kama yuko nje ya boksi au
Okay.
alikuwa hana option Dennis Richard.
Ye mwenyewe baada ya game anadai kwamba mpira ulimgonga bahati mbaya kifuani. Ndio interview ambayo amefanya ye mwenyewe baada ya game. Ye mwenyewe Richard anasema sasa sijajua ni maneno yake ye mwenyewe, mimi sijui.
Kwa hiyo kimgonga anaushikilia.
Lakini kwa kilichofanyika Arajiga alikuwa sahihi kumtandika red card kwa sababu ni mpira ambao ulikuwa unakwenda langoni moja kwa moja. Yaani amezuia nafasi au amezuia goli kwa Yanga. Movement nzuri sana, movement nzuri ya Pacome Zouzoua. Nadhani hata the way alivyorelease ule mpira ilikuwa ni superb kweli kweli. Kwa hiyo Richard yeye mwenyewe ameona option nzuri ni kufanya kila alichokifanya. Na kwa bahati mbaya amepata red card na faulu ile ile ikaenda kuzalisha goli. Kwa hiyo ilikuwa ni hasara kwa JKT.
Haya, tuangazie pia aina ya magoli ambayo Yanga amecheza. Lakini pia leo tumeona Yanga wamefanya mabadiliko na wao kwenye kikosi chao Evans. Leo Diarra licha ya mabadiliko yote bado yupo golini. Lakini kulikuwa kuna Kibabage, Azizi Andambwile, Mwamnyeto alianza leo, Sure Boy naye alipata nafasi ya kuanza, Abuya naye alipata nafasi ya kuanza na Chama. Hawa ni mara nyingi wamekuwa wakitokea sub, lakini leo walipata nafasi ya kuanza. Tuanzie hapo, aina ya uchezaji ambao walikuwa wanaucheza, Gamondi alikuwa amedhamiria nini hasa kipindi cha kwanza walicheza tofauti na kipindi cha pili, nini kilikuwa kimeenda kubadilisha mchezo?
Nimeongea hapa asubuhi, Gamondi hana mechi ndogo. Yaani kila mechi ana demand matokeo, na kwa aina ya timu alionayo, yoyote atakayecheza bado anaishi kwenye system ya kile ambacho anakihitaji. Na kitu kikubwa ni kwenye eneo lake la goalkeeping hanaga masiara. Itokee Diarra anaumwa au hayupo, iwe ni mechi ya ligi, iwe ni mechi ya FA, Diarra utamwona kwenye milingoti mitatu, kwa sababu ndo sehemu pekee ambayo hutakiwi kufanya mistake. Yaani ukikosea kwenye eneo la goalkeeping, watu wakija jua imo kambani. Kwa hiyo anataka kuweka ulinzi kwenye eneo lake la mwisho. Yes, backline inaweza ikakosea. Aliyeko golini ndo mtu pekee ambaye ndo anakuwa mtu wa mwisho wa kutupa sisi hiyo assurance ya kuendelea kubaki kwenye mchezo. Na ndio maana unaona Djigui Diarra anaanza. Ukija kwenye eneo la ulinzi, tunamwona leo Mwamnyeto amekuwepo kwenye timu. Leo Jobu ameenda kucheza kulia, Kwasi hakuwepo kwenye timu leo, tunazungumza Boka hakuwepo kwenye timu, amecheza Kibabage, na bado unaiona ile flow ya timu iko pale pale. Kwa hiyo ni timu ambayo imetengenezwa na imetengenezeka. Kila mtu anajua majukumu yake kwa wakati husika. Ukipewa nafasi nini unatakiwa ukakifanya. Na nimependa namna ambavyo Andambwile alikuwa anaenda kusaidia eneo ambalo Kibabage alikuwa anacheza, kwa sababu muda mwingi alikuwa anaondoka. Kwa hiyo Azizi anasogea upande wa kushoto, Mwamnyeto anarudi katikati, unamwona Jobu kule naye kulia kwake, naye anakuwa hana hizo movement za kwenda mbele kwa sababu sio bora kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo kwenye kila eneo kuna watu zaidi ya wawili wanaweza wakakupa kitu kile kile mwalimu ambacho anakihitaji kutokana na aina ya mpinzani anayecheza naye. Kwa hiyo Yanga bado wataendelea kudominate mpira wa nchi hii kwa namna ya timu yao ilivyo. Yaani leo tunazungumza timu inaanza umuone Stephane Aziz Ki, ila bado timu ina flow vizuri. Timu inacheza leo haina mtu kama Baka, bado timu ina flow vizuri. Kwa hiyo ni ubora wa wachezaji ambao wako kwenye benchi, ni ubora wa wachezaji ambao wanapata nafasi ya kuanza. Kwa hiyo kikubwa mimi nampongeza Gamondi kwa namna ya selection ya wachezaji anayofanya, aina ya timu ambavyo anaitengeneza kwamba mtu yoyote asipokuwepo kuna watu wanaweza wakaingia na wakaperform. Kwa hiyo hichi ambacho kinatokea ni mwendelezo, na huu ni mchezo wa 26 Young Africans hajapoteza toka ametolewa kwenye Hatua ya robo finali na Mamelodi Sundowns, mpaka leo hakuna mtu amemfunga Young Africans Za mashindano, hakuna mtu amemfunga Young Africans, na sare aliyoipata aliipata dhidi ya JKT.
kwenye mechi za mashindano.
Ndio.
Yes, kwa hiyo unaona ni timu ambayo ina hiyo run ambayo inaonekana. Kwa hiyo ubora wa timu ya Young Africans ndio inatupa hichi ambacho tunakiona leo. Sidhani kama kuna mtu anaweza akaja akasema anaenda toe to toe na Young Africans ana uhakika kupata hayo matokeo. Kikubwa ni kumheshimu, kutengeneza mipango ambayo inaweza ikakupa matokeo. Vinginevyo unaweza ukajikuta uko kwenye dhahama kubwa.
Movement ya goli la Yanga ya kwanza, goli la kwanza ambalo lilifungwa na Pacome Zouzoua ilifanana na movement ambayo Dennis Richard alienda kudaka mpira. Pengine walikuwa wanafeli wapi JKT kiasi cha kuruhusu aina hiyo ya mipira kupita?
Kitu ambacho kimewaangusha zaidi ni kwamba unajua makocha ambao wanakuwa na mbinu sana huwaga wanaulizana sana maswali uwanjani kwenye mfumo wa kimbinu, kwa sababu ukiangalia JKT kikosi chao ambacho kilianza leo Jessica, unamwona Nasoro Mauri kwenye midfield, Maka Edwards pamoja na Kaparata. Kihalisia hawa wote ni viungo ambao bila mpira wanakupa kitu kikubwa sana. Na bila mpira JKT kuna wakati walikuwa wanakuwa na mfumo wa 4-4-2 na muda mwingi walikuwa wanakabia kwenye low block. Issue ambayo Gamondi alipaswa kujibu hilo swali kwamba je, unaweza ukawafungua JKT, na of course alifanikiwa kwa sababu Young Africans leo hawakuhitaji kuwashambulia JKT kwa kasi sana, kwa sababu wapo kwenye eneo lao. Unahitaji utulivu na subira kuangalia namna gani unaweza kutengeneza nafasi. Issue ni kuwafungua, namna gani unawafungua, na ndio maana umeona back three ya Young Africans, mfumo wa mabeki watatu lakini wing back wawili. Upande wa kushoto Kibabage, upande wa kulia Max. Kuna wakati walikuwa wanabadilishana na Duke Abuya. Lengo ni kwamba unawashawishi sasa mawinga wa JKT kwenda kuwekea pressure ma wing back wa Young Africans.
Ndio.
Ukishafanya hivyo maana yake una isolate fullback wao. Walikuwa wanawatenga fullback wao. Fullback wao walikuwa wanabaki walikuwa wanabakia bila usaidizi wa mchezaji yoyote yule. Kwa hiyo unamwangalia Clement Mzize, Pacome pamoja na Chama. Nyuma ya Clement Mzize kulikuwa kuna viungo washambuliaji wawili ambao walikuwa hawatokei zaidi katikati kwa sababu kulikuwa kuna ugumu kupita eneo la kati. Muda mwingi walikuwa wanashambulia maeneo ya pembeni, na kitendo cha kushambulia maeneo ya pembeni kilikuwa kinawapa maswali magumu sana JKT. Wakawa wanajikuta wanakabia low block, wapo compacted lakini hawawajibiki ipasavyo. Ni kama walikuwa wanaacha baadhi ya maeneo wazi na Young Africans wanafaidika, lakini takriban baada ya dakika 20 Young Africans wakawa bado kuna ugumu. Kwa hiyo walichokuja kufanikiwa ni kwamba na wenyewe wakaanza kuja kukabia kwenye mid block, kuwashawishi sasa JKT kuanza kupossess mpira, kusogea kwenye eneo la Young Africans, kitu ambacho ukishaona Young Africans wanakabia low block, I mean mid block, katikati ya kiwanja, unapaswa kuwa makini kwa sababu ndo muda ambao wanafanya zaidi turnovers, yani wanapola mipira ghafla tu wanafanya mashambulizi ya kushtukiza. Angalia pasi ambayo imepigwa kwenda kwa Clatous Chota Chama, goli la kwanza.
Ndio.
Ni muundo wa ulinzi wa JKT haukuwa vizuri kwa sababu timu ilikuwa na mpira, manake fullback wote wawili wanasogea juu, David Bryson pamoja na George Amani wao wanasogea juu kwa ajili ya kuongeza idadi. Kwa hiyo hata goli ambalo linafungwa, Pacome anapita katikati ya Aidar, lakini pia na upande wa kushoto alikuwa George Amani wao. Wakati wanafanya recover alikwenda kuzuia ule mpira, tayari walikuwa washachelewa kwa sababu kuna umbali baina ya watu watatu wa nyuma. Muangalie Katanga ndiye ambaye alienda kuweka kivuli kwa Clatous Chota Chama, lakini Aidar ndiye ambaye alikuwa anamtaka kummax sasa Pacome John, then wao naye alikuwa anafanya jitihada kuangalia namna gani anaenda kupunguza ile gap baina yao. Kwa hiyo tayari unagundua wamefanyia turnovers, tayari ni mistake, na mara nyingi Young Africans wanatengeneza magoli ya aina hii. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo ilikuwa kwa JKT ni wao wakiwa na mpira, kwa sababu wakati hawana mpira kuna wakati walikuwa wanafanikiwa kuwazuia Young Africans. Wakiwa na mpira walikuwa wanajikuta kwenye matatizo kwa sababu namna ambavyo wanaenda kuwashambulia Young Africans walikuwa wanaacha space ama maeneo mengi ya wazi baina ya mtu na mtu ama mistari ya mistari.
Kadi nyekundu ambayo waliipata JKT iliwagharimu kwa kiasi gani? Kwa sababu nimeona wamefungwa goli moja wakiwa kamili na wamefungwa goli moja pia wakiwa hawapo kamili.
Ahmad Ali ni kocha mzuri sana. Kocha wa JKT ni mzuri sana na alijua tuko pungufu. Kwa hiyo Yanga ni timu imara na bora, watakuja second half wakiwa wanaongeza kasi zaidi, lakini watataka kuitumia hiyo nafasi ya mtu mmoja ambaye hayupo kuweza kutuadhibu. Kwa hiyo hakuna chance yoyote kwenda kupishana nao tena. Tunatakiwa kuwa compact kwenye mistari miwili au mitatu, and then tuwasubiri wakija kwenye zoni yetu, tunaweza tukatia pressure, tukiiba mpira tunawa counter. Ndio ilikuwa plan kama ambavyo Arsenal walifanya dhidi ya Manchester City second half baada ya kupata red card, kwamba tunakaa nyuma kwa idadi kubwa and then tunasubiri counter attack. Ndio kitu ambacho wamekifanya JKT. Wachezaji 10, I mean 9 kuwa nyuma ya mpira ni wengi sana, kwa sababu tayari wameziba ulalo na wima. Kwa hiyo wewe sijui unafanya nini kuweza kuwafungua. Ndio kitu ambacho Yanga wamekesha nacho. Imefika hatua wakaanza kupiga mashuti nje ya box. Nadhani tumemwona Mudathiri baada ya kuingia anajaribu zaidi ya mara tatu kuona kama anaweza kupata magoli kutoka nje ya box, kitu ambacho hakijawezekana, ni kwa sababu njia ilikuwa imefungwa. Ndio best way ya kucheza na timu ambazo zina quality. Kwa hiyo pongezi sana kwa Ahmad Ali, kwa maana ya kocha wa JKT, amepunguza dhahama ambayo ingeweza kutokea kipindi cha pili, kwa sababu aina ya football ambayo Yanga walitaka kuicheza second half kama goli 5 walizidimandi. Nilikuwa naona hata mitandaoni baada ya first half tayari wanaongoza magoli mawili afu wako nyuma mchezaji mmoja. Watu wanakuambia second half tunakwenda kufunga magoli ya Jemedari Saidi. Yani tayari JKT kaishafungwa second half.
Bado ya jemedari.
Lakini kwa bahati nzuri Jemedari hajafungwa. Ni kwa sababu mwalimu wake aliamua kuwaheshimu Yanga na kujaribu kufunga nafasi. Kwa hiyo kongole kwao. Nadhani hata wao baada ya game watakuwa wanajipongeza kwamba okay, tumefungwa goli 2 na timu ambayo ni bora katika hii nchi, lakini pia tukiwa pungufu. Kwa hiyo nadhani watakuwa wameondoka na momentum kuelekea mechi inayofuata. Unajua wana mechi nadhani na wanasafiri kwenda sio Arusha, and then wakitoka hapo wanacheza na Simba. Kwa hiyo ndio ratiba yao jinsi ilivyo.
Na Jessica Hansi anachokisema ni sahihi, kwa sababu unajua Hansi second half baada ya kadi nyekundu ni kama hata muundo wa Yanga kiuchezaji ulibadilika.
Ulibadilika.
Ya wakarudi kwenye back four, na baada ya kuingia yao maana yake kocha alikuwa anahitaji fullback wasogee juu zaidi, na uwepo wa Stephane Aziz Ki ndani ya uwanja, Chama ndani ya uwanja, Pacome, ni attacking midfielders ambao wanaweza kutoa huduma muda wowote. Kwa hiyo alikuwa anaangalia namna gani ya kuwa na runners lakini na ball carriers wengi. Ndio maana unaona Mudathiri alikuwepo. Kibabage silaha yake kubwa naye ni kukimbia zaidi nyuma safu ya ulinzi, yao pia the same, lakini Chama na Pacome ni carriers wazuri, wanaweza kuokota mpira kutoka eneo moja kwenda lingine. Issue tu ni alivyokuwa anasema Hans, I mean uimara wa JKT, na hata walivyokuwa wakichukua umiliki wa mpira ulikuwa huoni kama wanabutua tena mpira, wanacheza pasi mbili tatu, umiliki ukipotea ghafla wanarudi kwenye shape yao ya ulinzi. Kwa hiyo ni natamani kuona kwa baadhi ya timu nyingine zikiwa zinafanya hivi, hata kama mnakuwa pungufu, mnatakiwa kubaki kwenye structure ambayo inaeleweka.
Msimu uliopita
Jitu limekufa huko.
game imeisha.
Jitu limekufa chuma huko. Madrid wamepigwa chuma huko.
Tulia kwanza. Msimu uliopita Yanga pengine hata na Simba zilikuwa zina wachezaji ambao, I mean wafungaji ambao walitoka katika eneo la kiungo, na top scorer alikuwa ni Aziz Ki ambaye anatoka eneo la kiungo.
Yeah.
Manake ni kwamba katika eneo la ushambuliaji kwa kuna shida. Yanga wameenda wamefanya maboresho kwenye eneo hilo, lakini mpaka sasa hivi katika washambuliaji wao kuna Baleke, kuna Dube, bado hawana hata idadi sawa sawa na magoli sawa sawa na Ibrahim Bacca ambaye ni beki. Bado kuna shida katika eneo la ushambuliaji. Swali langu, hakuna walimu wa washambuliaji au washambuliaji wenyewe ni wazembe?
Washambuliaji wenyewe tu.
Ni wazembe. Walimu wa washambuliaji wapo, sema labda hawajaajiriwa katika hivi vilabu. Lakini issue kubwa ni uzembe tu wa washambuliaji, kwa sababu unatengenezewa nafasi 3 mpaka 4 unashindwa kuzitumia. Na kuna wakati unaona kuna mechi dhidi ya Kagera, Prince Dube alifunga goli na akaomba radhi. Unapata picha kwamba anacheza lakini akiwa anajua kitu ambacho amekifanya ama nafasi ambazo amezipoteza ni kosa ndani ya uwanja. Kuna mechi mnaenda kucheza mtengeneze hata nafasi mbili, nafasi moja tunapaswa kuitumia. Kwa hiyo issue nyingine pia magoli kutoka kwenye safu ya kiungo Jessica ni namna walimu ambavyo wanazisuka hizi timu. Yes, unahitaji mshambuliaji kwa sababu safu ya ushambuliaji na safu ya ulinzi ndo safu mbili ambazo zinaamua matokeo ya msimu mzima. Inawezekana ukawa unazuia vizuri, lakini pia una viungo ambao wanafunga. Kuna game unahitaji tu mshambuliaji halisi kwa sababu Utakutana na timu ambayo ina block kweli kweli au viungo. Kwa hiyo unahitaji character namba 9 ambaye anaweza akatumia mpira mmoja tu, inaweza kawa mipira ya adhabu, cross au kwenye open play, kwa maana ya mchezo wa wazi. Kwa hiyo issue ni wanapaswa kutana tena. Kwa Young Africans wana washambuliaji watatu ambao profile zao ziko vizuri. Unamwangalia Baleke, Dube pamoja na Clement Mzize.
Ndio.
Kwa Baleke siwezi comment sana, ila kwa Dube pamoja na Mzize wanapata nafasi dakika nyingi za kucheza. Wanapaswa kuzitendea haki na kujua thamani ya zile dakika ambazo wanazipata uwanjani, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ukipoteza trust kwa mwalimu, kuja kurudi kwenye hayo maeneo ni changamoto. Kuna eneo la ulinzi, lakini pia kuna eneo la mshambuliaji wa kati. Debate ya namba 9 ni kufunga magoli. Nani ambaye anafunga magoli mengi zaidi? Kwa hiyo inawezekana labda Dube ni mchezaji mzuri, ana sifa nzuri, ni usajili ambao unategemewa kufanya makubwa, lakini kama Clement ndiye ambaye anaweka mpira kwenye wavu zaidi, of course kwenye dressing room yeye ndiye ambaye atapewa jezi kwenda kuhusika katika mchezo. Kwa hiyo wanapaswa kutana. Kwa Simba, kwa upande wa Ateba nafikiri ni debate nyingine. Issue ni kwamba Ateba,
Lakini nadhani pia kwa uchache wake tumeizungumza hapa nini kinamkwamisha Ateba.
yeah, ndio maana nimesema ni debate nyingine. Nataka nione akiwa anatengenezewa nafasi nyingi, sio hizo nyingi, labda nafasi 20 per game, inawezekana hata nafasi 4, 5, hata 3. Namna gani anaziconvert? Yani rate ya kuconvert zile nafasi kwa mechi moja moja, anataka kuona wastani wake ni upi. Lakini pia hata katika hiki kipindi kigumu ambacho anakipitia, kwa baadhi ya nafasi ambazo anazipata, tunaona baadhi yake anazitumia. Kwa hiyo so far tusubiri tuone, ila walimu mara nyingi Jessica wanapenda kutawanya magoli. Ukitegemea pia zaidi sana mshambuliaji awe anafunga mwenyewe, inakuwa ngumu kwa sababu
Inakuwa ngumu. Hiyo inakumbusha kama kipindi cha Yanga na Fiston Mayele.
yeah, akikosekana kuna ile fear factor inakuwa ipo tena uwanjani.
Okay.
Lakini ukiwa unatawanya magoli kwa viungo mshambuliaji, hata timu pinzani wakiwa wanafanya analysis kabla ya mchezo, wanapata ugumu kwamba Stefan anafunga, Clatous Chota Chama anafunga, Pacome anafunga, labda Mzize anafunga. Kwa hiyo unaweza ukazuia muundo wao wa kiuchezaji, lakini ukashindwa kuzuia baadhi ya wachezaji. Inawezekana Mzize akawa na wakati mzuri, lakini wengine wakawa na wakati mbaya kwenye siku husika. Kwa hiyo huyo mmoja mwenye wakati mzuri anaweza kukuletea shida.